A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ya man dala lisana sabahi binutqin tabarruji wasarraha qita'a laylin mudhlimin bighayahib talajluji wa atqana sun'a al-falaki ad-dawari fi maqadir tabarruji wa sha'sha'a diya'a ash-shamsi binurin ta'ajjuji. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika mwendelezo wa mada yetu ya kwamba kaifa sara Aliyun khaira albariya wa afdala sahabati rasulillah, Imamu Ali alayhi salam amekuwa vipi ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona ya kwamba hatuna shaka ya kuwa Imamu Ali alayhi salam ni khairul bariya, ni kiumbe bora, na hatuna shaka ya kwamba Imamu Ali alayhi salam ni afdalu sahaba, ni sahaba pekee ambaye ni bora kuliko masahaba wengine. Hatuna shaka juu hilo. Jana tumeangalia kuwa sababu ambazo zilizomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaona kwamba Sheikh An-Nabai al-Araki anatuelezea ya kwamba sababu ya kwanza ilikuwa ni imani. Imani aliyokuwa nayo Imamu Ali alayhi salam yatofautiana na masahaba wengine. Imani aliyokuwa nayo Imamu Ali alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali yatofautiana na masahaba wengine. Tukaona namna gani Mwenyezi Mungu amsifu Imamu Ali alayhi salam ndani ya Qur'an. Sababu ya pili tukaangalia kwamba sababu ya pili iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni afdalu sahaba, kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine wa Mtume Muhammad ni kwa sababu Imamu Ali alayhi salam huwa al-amanatu min Allah ta'ala. Ni kwa sababu Imamu Ali alikuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuzawadia sisi Waislamu tuitunze amana hiyo. Sababu ya tatu iliyoweza kumfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya na kuwa ni afdalu sahaba na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaona ya kwamba akhlaqu Ali, tabia alizokuwa nazo Imamu Ali alayhi salam ndizo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka tukamuona tukayatizama maneno ya Dr. Muhammad ambaye ni profesa wa chuo kikuu cha Azhar. Alikuwa amsifu Imamu Ali na kuonyesha kwamba Imamu Ali alayhi salam ni khairul bariya, na kuonyesha ya kwamba Imamu Ali alayhi salam ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad, akisema ya kwamba in lam yakun aliyan nabiyan falaqad kana khulquhu nabawiyya. Hata kama Imamu Ali alayhi salam hakuwa ni mtume, Imamu Ali siyo mtume, Imamu Ali siyo mtume. Kwa hiyo profesa anasema in lam yakun aliyan nabiyya, hata kama Imamu Ali hakuwa ni nabii, falaqad kana khulquhu nabawiyya, lakini tabia zake zilikuwa ni za kiutume. Kula kwa Imamu Ali alayhi salam ndipo kula kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutembea kwa Imamu Ali alayhi salam, alikuwa akitembea kama anavyotembea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hiyo tabia za Imamu Ali alayhi salam hazikutofautiana na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hivyo hivyo ndivyo yathibiti kwa maimamu wengine. Kwa hiyo sababu ya tatu iliyoweza kumfanya Imamu Ali alayhi salam Kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora, na kuwa ni afdalu sahaba, na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad, ni kwa sababu Imamu Ali alayhi salam tabia zake zilikuwa ndizo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukija kuendeleza sababu ya nne ambayo yamfanya Imamu Ali alayhi salam aonekane kuwa yeye ni afdalu sahaba na khairul bariya, kuwa ni sahaba bora, Sheikh An-Nabai al-Araki anasema huwa ilmuhu, ni kulingana na elimu yake aliyoweza kuwa nayo Imamu Ali alayhi salam. Ukitizama elimu ya Imamu Ali alayhi salam ya kuonyesha ya kwamba huyo Ali atofautiana na wenzake, ya kuonyesha kwamba huyo Ali ni khairul bariya, ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, elimu yake. Kwa hiyo sababu ya nne inayomtofautisha Imamu Ali alayhi salam na kuonekana ni sahaba bora ni kwa sababu ya elimu aliyopewa Imamu Ali alayhi salam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anathibitisha Ibn Abbas. Ibn Abbas anathibitisha ya kwamba na kuonyesha Imamu Ali ni khairul bariya na afdal sahaba, na ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Abbas anasema tukiangalia elimu aliyokuwa nayo Imamu Ali alayhi salam, tunakuta ni elimu ya ajabu. Huyu Ali elimu yake amepata wapi? Ibn Abbas anasema ilmu Muhammadin min ilmi Allahi, elimu ya Mtume Muhammad yazaliwa kutoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, elimu ya Mtume ndiyo elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu Muhammadin min ilmi Ali, elimu ya Mtume yatoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilmu Ali min ilmi Muhammad, na elimu ya Ali yatoka katika elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kati ya elimu ya Mtume na kati ya elimu ya Ali kuna nisbatun dhatia, kuna uhusiano ambao hauachani. Kwa maana nyingine twasema ya kwamba elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ndiyo elimu ya Imamu Ali alayhi salam, na kama tulivyothibitisha ya kwamba elimu ya Mtume ndiyo elimu ya Mwenyezi Mungu, pia elimu ya Imamu Ali alayhi salam ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume anasema man arada an yanzura ila Adama fi ilmihi, yeyote anayetaka kumtizama Nabiullahi Adam alivyokuwa na elimu, wa ila Nuhin fi fahmihi, na yeyote mwenye kutaka kufahamu ufahamu wa Nabiullahi Nuh alikuwa na uwezo gani wa kufahamu, wa ila Ibrahima fi hilmihi, na mwenye kutaka kumtizama Nabiullahi Ibrahima juu ya upole wake aliyoweza kuwa nao, wa ila Yahya bin Zakaria fi zuhdihi, na zuhdi ya Nabiullahi Yahya, wa ila Musa fi batshihi, na atakayetaka kutizama ubabe wa Nabiullahi Musa na nguvu alizokuwa nazo, falyanzur ila Ali ibn Abi Talib, vyote hivyo atavipata kwa Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo sababu ya tatu, sababu ya nne iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam aonekane ni sahaba bora kuliko masahaba wote na aonekane ni khairul bariya ni kwa sababu Imamu Ali alayhi salam anatofautiana kielimu na masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukisoma historia utakuta ya kwamba Raisul Jinni, shekhe wa majini, Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'an, wa minna salihina wa minna duna dhalika, katika majini kuna majini mema na katika majini kuna majini waovu.
Kwa Raisul Jini, shekhe wa majini, siku moja alikuja katika sura ya nyoka kumfuata Imamu Ali alayhi salam. Wakati huo Imamu Ali alayhi salam akiwa katika Masjidul Kufa akitoa fatwa. Ghafla yaonekana nyoka ya kuja kutokea mlangoni. Masahaba wa Imamu Ali alayhi salam wakainuka, wakataka kuiua ile nyoka. Imamu Ali alayhi salam akawakataza akiwaambia msiiue. Ile nyoka ikaja mpaka kwenye kiti cha Imamu Ali alayhi salam, ikatambaa ikaja mpaka kwenye sikio la Imamu Ali alayhi salam. Ile nyoka ikaonekana yazungumza na Imamu Ali alayhi salam kwenye sikio. Ilipomaliza kuzungumza na Imamu Ali alayhi salam kwenye sikio, ile nyoka ikashuka na ikaweza kutoka na ikapotea. Masahaba wakamuuliza Imamu Ali alayhi salam, ya Amira almu'minin, tumeona nyoka imekuja na imetambaa kwenye kiti na ikakupanda mpaka kwenye sikio. Yule nyoka ni nani? Imamu Ali alayhi salam akawa awaambia masahaba, na hapa ndipo utaona kwamba Imamu Ali alayhi salam anastahiki kuwa ni sahaba bora na anastahiki kuwa ni khairul baria, kwa sababu hatujapata sahaba yoyote aliyeweza kufika daraja la Imamu Ali alayhi salam katika upande wa elimu. Imamu akawa anawaambia, huyu nyoka ambaye mlioweza kumuona ni raisul jinni, ni kiongozi wa majini. Faqad ajaza an as'ilatihim, ameshindwa kuyajibu maswali aliyoulizwa na wenzake. Aliposhindwa kuyajibu maswali, akawa amekuja kwangu moja kwa moja. Ndiyo maana akaja akatambaa mpaka kwenye sikio langu. Alikuwa ananiuliza maswali ambayo wenzake walimuuliza akawa ameshindwa. Tizama upeo wa Imamu Ali alayhi salam na elimu aliyokuwa nayo Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam ni imamu wa wanadamu, pia ni imamu wa majini. Kwa hiyo sababu ya nne iliyoweza kumtofautisha Imamu Ali alayhi salam aonekane ni sahaba bora na aonekane ni khairul baria, kwa sababu Imamu Ali alayhi salam alikuwa na elimu ya hali ya juu. Siku moja yafikia wakati Imamu Ali alayhi salam alikuwa akiongozana na msafara. Alifika katika sehemu kuna maji yaliyotuama, akasimamisha msafara Imamu Ali alayhi salam kwa yale maji, akawaambia, lau shi'tu lastakhrajtu nura fi hadha alma, lau ningelipenda ningeweza kuzalisha umeme katika maji haya. Lakini watu hawakuwa na ujuzi, hawakumuelewa Imamu Ali alayhi salam. Wakamwambia, wakamuuliza maswali ambayo sio maswali ya kuulizwa mtu kama Imamu Ali. Akainuka mmoja wao akasema kwamba kam sha'ran fi ras, kichwa kina nywele ngapi? Imamu Ali alayhi salam akawa amemjibu kama jinsi alivyouliza. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam anastahiki kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine. Na pia tukiangalia upeo wa Imamu Ali alayhi salam katika upande wa elimu, alikuwa na upeo wa hali ya juu, na upeo huo wamtofautisha na masahaba wengine. Siku moja Mtume Muhammad alimpa Imamu Ali alayhi salam dinari 300. Na hapa ndipo utakapoona kwamba Imamu Ali alayhi salam ni afdal sahaba, ni sahaba bora. Alipompa zile dinari 300, akamwamrisha Imamu Ali azitoe katika njia ya khairi, azitoe katika fi sabilillah, na awape watu wema. Baadhi ya masahaba wakajitokeza kumfuatilia Imamu Ali alayhi salam na kuangalia zile pesa atazitumia katika njia gani. Je, atazitumia katika njia ambayo Mwenyezi Mungu aridhia na mtume wake pia?
Na hapa utaona ya kwamba Imamu Ali alayhi salam hata kiupeo atofautiana na masahaba, ndiyo maana akawa ni afdal sahaba, ndiyo maana akawa ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu Ali alayhi salam alipozichukua zile sadaka, zile dinari 300, na huku nyuma kuna masahaba wanamfuatilia Imamu Ali alayhi salam atazitumia katika njia gani? Fi lailati alula, Imamu Ali katika usiku wa kwanza akaamka usiku wa manane, bitasadduqi ala imra'atin mashhuratin bizina, akaamka usiku wa manane akachukua dinari 100 na kumpa mwanamke ambaye anasifika kwa kuzini. Imamu Ali akaamka usiku wa manane akamfata mwanamke ambaye anaizini, akagonga mlango. Yule mwanamke alidhania ya kwamba Imamu Ali alayhi salam ni mteja wake, lakini Imamu Ali akaingiza mkono wake mfukoni, akachukua dinari 100 akampa yule mwanamke ambaye mzinifu. Wale masahaba walikuwa nyuma ya Imamu Ali alayhi salam wakimfuatilia, wakashangaa juu ya tendo la Imamu Ali alayhi salam aliloweza kulifanya, wakijiuliza ya kwamba Mtume alimwambia Ali zile pesa awape watu wema, ni kwa nini anampa mwanamke mzinifu? Wale masahaba wakatulia. Usiku wa pili Imamu Ali alayhi salam akamfata rajulun sariq, mtu ambaye ni mwizi. Watu wakiacha viatu vyao nje, yeye anapitia. Akachukua dinari 100 akampa yule mtu mwizi. Wale masahaba wakashangaa kwa tendo la Imamu Ali alayhi salam kumpa yule mtu mwizi. Na usiku wa tatu Imamu Ali alayhi salam akatafuta katika jamii ni nani ambaye tajiri kuliko watu wote, akamfata akampa dinari 100. Wale masahaba wakashindwa kuvumilia, wakamfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa akhbaru Rasulullah bima fa'ala Aliyun, wakamwambia Mtume kwa tendo aliloweza kulifanya Imamu Ali alayhi salam. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, ulimpa dinari 300 Imamu Ali alayhi salam na ukamwambia ya kwamba azitoe katika njia ya khairi, lakini Imamu Ali alayhi salam hakutekeleza amri yako. Imamu Ali alayhi salam amempa mwanamke ambaye ni mzinifu dinari 100. Imamu Ali alayhi salam amempa dinari 100 mtu ambaye ni mwizi, kisha akampa mtu ambaye hahitaji tajiri. Pale pale baada ya masahaba kumwambia yale maneno Mtume, na hapa ndipo utaona ya kwamba Imamu Ali alayhi salam anastahiki kuwa ni sahaba bora na anastahiki kuwa ni khairul bariya, kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pale pale fahabata Jibrail minas samaa, Mwenyezi Mungu akamshusha Jibrail kutoka mbinguni na kumweleza ya kwamba tendo aliloweza kulifanya Imamu Ali alayhi salam huwa fi'lul khair, ni tendo nzuri sana Mwenyezi Mungu aridhia. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu aliridhia tendo la Imamu Ali alayhi salam kumpa mwanamke mzinifu. Mwenyezi Mungu aliridhia kumpa Imamu Ali alayhi salam kumpa mtu mwizi na kumpa mtu tajiri. Jibrail akaanza kumwelezea Mtume Muhammad hikma ni kwa nini Imamu Ali alayhi salam aliweza kufanya vile. Na hapa ndipo utaona kwamba Imamu Ali alayhi salam anastahiki kuwa ni khairul bariya na kuwa ni sahaba bora, na amewashinda hata kiupeo masahaba. Jibrail anamwambia bi anna hadhihi sadaqa, sadaka ambayo aliyoitoa Imamu Ali alayhi salam kumpa mwanamke mzinifu, fa innal mar'ata zania, yule mwanamke mzinifu alikuwa akizini kwa sababu alikuwa anakosa mahitaji, kwa sababu alikuwa anakosa pesa za kununua chakula.
Hakufanya uzinifu kwa kupenda, alikuwa hafanyi uzinifu kwa kupenda, bali alikuwa anafanya uzinifu kwa dhiki ya njaa. Kwa hiyo ile sadaka ambayo Imamu Ali alayhi salam aliweza kumpatia yule mwanamke mzinifu, faqad aghnaha, hakika imemkidhi mwanamke yule, akaifanya ile dinari 100 kuwa ni mtaji wake. Fatabati ila Allah, yule mwanamke sasa ametubia, amekuwa ni mcha Mungu, amekuwa ni mtu wa kwanza kwenda msikitini, amekuwa ni mtu wa kwanza kufunga, amekuwa ni mtu wa kwanza kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sadaka ya pili, ile dinari 100 aliyompatia yule mtu mwizi, ama sariqu, ama yule mwizi alikuwa anaiba kwa dhiki, kwa njaa, alikuwa ana njaa yule, alikuwa anakosa hata tonge la ugali, alikuwa anaiba kwa shida. Sasa Imamu Ali alayhi salam alipompatia ile dinari 100 ikamfanya yule mtu mwizi aache kuiba. Faqad nadima, sasa amejutia kunako tendo lake alikuwa akilifanya la uwizi. Wataba ila Allah, na amerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amekuwa mtu wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sadaka ambayo Imamu Ali alayhi salam aliyompatia yule mtu ambaye ni tajiri, hakika yule tajiri alikuwa atoi zaka. Sasa alipomuona mtu kama Imamu Ali alayhi salam asiyokuwa na uwezo, ameamka usiku wa manane, amegonga nyumba yake na akampatia dinari 100, yule tajiri alishangaa kunako tendo lile, na akajua ya kwamba alikuwa anafanya makosa, ni kwa nini alikuwa atoi zaka. Kwa hiyo tendo la Imamu Ali alayhi salam kumpa sadaka yule tajiri limemfanya yule tajiri atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mtu wa kwanza katika kuwasaidia maskini, na akawa ni mtu wa kwanza katika kutoa zaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawakusanya masahaba wake wote, akamwambia la ta'taridu ala Ali, kuanzia leo msimpinge Ali ibn Abi Talib alayhi salam, fa innahu a'lamu minkum, hakika Ali ana elimu kuliko nyinyi. Na hapa unaona kwamba Imamu Ali alayhi salam hatuna sababu zinazotuzuia tusimwite kwamba Imamu Ali alayhi salam ni sahaba bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hatujapata sahaba ambaye ni bora baada ya Mtume isipokuwa ni Imamu Ali alayhi salam. Sababu ya mwisho, Sheikh An-Nabai al-Araki anatuelezea kwamba sababu ya mwisho iliyoweza kumfikisha Imamu Ali alayhi salam akawa ni sahaba bora na akawa ni khairul bariya na akawa ni kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Sheikh An-Nabai al-Araki, anasema lianna Allah yuhibbu Aliya, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Ali. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Ali ndiyo sababu iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora baada ya Mtume na kuwa ni sahaba bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Siku moja Malikul Ashtar ni sahaba ambaye twajua amelelewa katika madrasa ya Imamu Ali alayhi salam. Wakati Imamu Ali amtuma Malikul Ashtar kwenda Misri awe ni gavana katika nchi ya Misri, akamsifu sana Malikul Ashtar, akampa sifa kubwa Malikul Ashtar. Yafikia wakati Malikul Ashtar anasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wangu, ewe kiongozi wa umini, fama farqu baini wa bainaka, ikiwa umeweza kunipa sifa hizo zote, Ikiwa mimi Malikul Ashtar ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa kuna utofauti gani baina yako na mimi Malikul Ashtar? Imamu Ali alayhi salam akamwambia utofauti upo, hata kama nimekusifia, nimekupa sifa zote hizo, lakini utofauti upo. Akamweleza alfarqu baini wa bainaka ya Malikul Ashtar, utofauti kati yangu mimi Ali ibn Abi Talib na wewe Malikul Ashtar uko hivi: idha kunta fil harbi, Malikul Ashtari, wewe unapokuwa katika vita, taktulu kulla man yaltaqi ilayka taktulu, kila ambaye anayekuwa mbele yako na ukatambua kwamba ni adui wako, wewe unamuua. Fa ana lastu kadhalika, mimi siko hivyo. Mimi adui anapokuwa mbele yangu, Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kumtizama mpaka maji yake ya uzazi ninayafahamu, kilichopo katika mgongo wake, kitazaliwa mtoto mwema, kiumbe chema au kiumbe kiovu. Nikikuta huyu mja atazaa mu'min, mtu ambaye ni Shia, ana la aktuluhu, mimi simuui ewe Malikul Ashtar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kumtizama kiumbe, ninapomwangalia ninajua kile alichobeba. Je, amebeba mtoto mwema au amebeba mtoto mwovu? Malikul Ashtar akawa sasa amejua kwamba Imamu Ali alayhi salam ni kiumbe tofauti, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi naye tofauti na watu wengine. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam amekuwa ni sahaba bora na amekuwa ni khairul bariya, lianna Allah yuhibbuhu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Imamu Ali alayhi salam. Na Mtume katika siku ya Khaibar, Mtume anathibitisha kwamba Imamu Ali alayhi salam atofautiana na masahaba wengine. Tizama kadhia ya Khaibar, tukio la Khaibar. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyowatuma masahaba wengine akiwapa bendera na kuambia ya kwamba nendeni mkafungue, nendeni katafuteni ushindi. Masahaba mbalimbali wakashinda, tena wanakuja wanakimbia. Mtume akasema maneno yafuatayo na yanadhihirisha ya kwamba Imamu Ali alayhi salam ni afdalu sahaba, ni sahaba bora na ni kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tizama maneno ambayo aliyoweza kuyazungumza Mtume Muhammad akisema, la a'tiyanna hadhihi raya ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, kesho nitampa hii bendera mtu ambaye Mwenyezi Mungu atampa ushindi mbele yake. Yuhibbu Allah wa rasula, kwanza huyu mtu yeye mwenyewe ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anampenda mtume wake. Tizama, Imamu Ali alayhi salam yeye mwenyewe ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anampenda mtume wake. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu pia anampenda huyo mtu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ampenda huyo mtu. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam amekuwa ni sahaba bora na amekuwa ni khairul bariya na amekuwa ni kiumbe bora kuliko viumbe vyake vya Mwenyezi Mungu vyote baada ya mtume, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Imamu Ali alayhi salam kama vile anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ngome ya Khaibar, siku ya Khaibar. Fabata nasu, siku hiyo watu wakalala na wanajiuliza ni nani ambaye atakayeweza kumpa ngome hiyo, kumpa bendera hiyo. Ilipofika asubuhi, Mtume anauliza, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Masahaba wakasema, faqila ya Rasulullah, Aliyun yashtaki ainaihi, Ali analalamika kwamba macho yake yaumwa.
Faqala, Mtume akasema, fa arsulu ilayhi, mwiteni Imamu Ali alayhi salam, mleteni. Imamu Ali alayhi salam akaletwa mbele ya Mtume Muhammad, fabasaka Rasulullah fi ainaihi, akamtemea mate katika macho yake. Macho ya Imamu Ali alayhi salam yakawa yamepona. Wadaa lahu, Mtume akawa amemwombea dua na akampa bendera. Kwa hiyo kilichomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni sahaba bora na kuwa ni khairul bariya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Imamu Ali alayhi salam. Ndiyo maana mshairi mmoja anasema, lau anna abdan ata bisalihati ghadan, lau mwanadamu atakapokuja siku ya Kiyama amebeba matendo yake, wawadda kulla nabiyin mursalin wa waliyi, na akajaribu kumpenda kila mtume na wasii wake, akawa na mapenzi nao, akawapenda vizuri, kuanzia Nabiullahi Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote akawapenda mitume wote Mwenyezi Mungu. Wasama ma sama sawaman bila kasali, na akajaribu kufunga funga zote, funga za sunna, funga za wajibu zote akawa amezimaliza. Wa qama ma qama qawaman bila malali, na akajaribu kusimama visimamo vya usiku, akaswali swala mbalimbali, swala za sunna, swala za faradhi, zote akazimaliza. Wa hajja ma hajja alafa muallafa, na akajaribu kwenda Maka kwenda kuhiji maelfu ya hija, na akafika kule Maka katika Al-Kaaba, katika haram. Wa tafa ma tafa hafa ghaira muntali, na akajaribu kutufu akiwa hakuvaa viatu ili tu apate utukufu. Yaksul uraya min ad-dibaji kullihi, na akajaribu kuwalisha maskini, kuwavisha maskini nguo zenye thamani. Wayut'imu al-ja'iina al-burra bil-asal, na akawalisha maskini vyakula vizuri, ngano, chapati nzuri, akatoa mali zake. Lakini mshairi anasema hakuna kitachoweza kumwokoa siku ya Kiyama huyu mwanadamu isipokuwa ni kuwa na mapenzi na Imamu Ali alayhi salam. Kama hana mapenzi na Imamu Ali alayhi salam, hatoweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo watu wengi wanakuwa na fikra ya kwamba mimi nikiswali basi nitaingia peponi. Hapana, swala yako haina nafasi. Mwenyezi Mungu alishasema ya kwamba hautoweza kuingia katika pepo mpaka muwe na mapenzi na Imamu Ali alayhi salam na maimamu wengine wanaofuata. Kwa hiyo ndugu zangu, sababu ya mwisho na ya tano ambayo inayomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda Imamu Ali alayhi salam. Hiyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshapitisha kwamba Mwenyezi Mungu ampenda Imamu Ali alayhi salam na ametaka kumuona Imamu Ali alayhi salam kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapa tutakomea hapa. Ila huna aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي.